Mpaka ndani baba.
Karibu.
Asante babu. Uko salama?
Unajua wazee wetu kama hawa ni hazina sana.
Shikamoo babu.
Marahaba.
Habari ya siku?
Babu, shikamoo.
Sawa nyela wita kuna tiage salama. Hebu tena nani chakuli kitengo kyota.
Ai,
Aisee.
Ikingi kili uko.
kitenge sawa.
Sawa. Hiki hapa, hiki hapa. Aisee. Pole bwana, tupata taarifa unaumwa. Tupata taarifa unaumwa. Pole.
Nye bana nyenye yemwipunga lino. Yani ngahele kusibitali nditamike ndi muno. Yani nige ndifwa. Ndipala pala palidirisha ndihudumiwe madaktari venye vavili hela tukombe mufoleni mule ni homa yigina nikapata kuhudumiwa pale. Wila wipulika ve ino pala nani palidirisha pala nige vanjandike panado ila za maumivu vatike ichingi bisage huku kuna je vatike indiki iyi.
Pharmacy.
Na ijo atike liduka lya madawa manye kisande cha migoda. Ino nige kaipa pasibitali kisu pali kaukula kangi zimetoka wapi dawa.
Pharmacy.
Nadhani amezungumzia miradi inayoendelea Tanzania. Tunaelekea msimu wa uchaguzi. Na mimi naamini kwamba umeshajiandaa kumpigia kura mheshimiwa.
Ndio.
Ino vafiongozi ketwihagula kila mwaka. Ino neke tupite kwe kusibitali ko vatike migoda ndawede hamuna. Neke tutie nyela valimu kangi vafundisage vanu hao wapate elimu atike valimu vavili hela na vene kangi serikali ina ikaki serikali gani kangi.
Lakini babu, nisikilize babu. Si unajua wewe kura yako ina uwezo wa kuamua maendeleo ya jamii yako.
Kabisa.
Yaani ukienda kupiga wewe si unachagua kiongozi ambaye anajitambua unamweka pale.
Petwa vange wewe. Petwa vange ndaula vete ndi mseje. Mpaka hapa mlipofika hapa hali yangu sio nzuri. Ndandi hagula vafiongozi. Ino mwaka kumti kuna kisu.
Kuna uchaguzi cha kwanza. Tunaanza na serikali za mitaa mwaka 2024. Mwakani tunaingia uchaguzi wa serikali kuu. Kuanzia Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wanaofuata.
Wabunge.
Sasa babu, yote ulioeleza bado una nafasi babu ya kufanya jambo kwenye uchaguzi.
Ya kufanya.
Bado una nafasi babu.
Mbona kitu yagula lakini hawafanyi vitu vivanga watike nitaleta maji na wadada ambiede mchanje nitaleta maji hapa wasee mtafungua hapa mwendi bondeni kitu bila watu bilindukage kuikonde uko munu wifika no ukwilya umutwe gwakuchabula hela ati ataleta maji haleti.
Tatizo lenu hawa wazee hawa zamani walikuwa wanachagua wazee wa viongozi wabovu, mlikuwa mnapokea hizi, mnapokea rushwa.
Ndio. Hela zinapita chupa za chai babu na magodoro.
Yaani mnashindwa kuangalia hapa kichwani, mnaangalia hapa. Ndio hivyo wakiwaletea vikapelo,
Kwa hiyo
Mnarubunika.
wawaletee sijui vyakula, wawaletee mbuzi mnywe, ulazi pombe huko, mnarudi mmelewa, hata akili za kupiga kula hamna.
Mnarubunika. Hamna.
Unaona?
nani kwa mtige tutachagua tena na huu mwaka.
Kwanza babu.
Itabidi uchague ukajiandikishe sasa
Tunaenda zaidi
Saizi ehe.
kupiga kura. Kwenye uwe na kitambulisho cha kupiga kura, uchague kiongozi unayempenda.
kabisa.
Ede sawa.
Unazijua sifa za kiongozi bora wewe?
Mwaka watafanya nini? Mtatuletea nini hapa sisi wasee kama sisi tunashindwa kutibiwa mtafanya nini?
Sasa hiyo hiyo ya kwanza kwenye hiyo hospitali. Si umeona kule kuna shida kwenye hospitali? Nenda chagua kiongozi ambaye una uhakika atakuja kurekebisha kwenye hospitali. Hiyo maji mmesema mnahangaika kwenda bondeni, aje awarekebishie masuala ya maji, awaleteni maji. Masuala ya umeme aje awaletee, na mengine huduma za kijamii kwa ujumla, shule na nini, hawana viimbaji.
Mukishindwa mndandane tuvanga kuhavila hela vanu ndawisa lati nachagua tena. Neke ndione mke mwilonga amujafanya. Hawajafanya. Iwe kiongozi yoyote yule sasa tukihavilaga hela. Tukihavilaga hela ndio tuvalongela mnacheka.
Hapana babu, unamuondoa, mnamuondoa.
Muna sasa ihavilwa munu mnafariki. Kapo katwatu ihagulaga alafu mna nimewaelewa.
Sasa hapo utakuwa umeenda mbali. Kuloga unamkatisha mtu maisha yake.
Sati isila munu kwa sababu chose.
Hata hiyo babu nimalizia kitu kimoja. Kigezo hata kama ndio umezeeka, unaweza kujikuta kama unakata tamaa. Kigezo ni mtu yote ambaye amefikisha miaka 18, lakini pia kwamba awe na akili nini?
Tima.
Awe na akili timamu.
Hapo wewe ulo lwakwiusaka.
Ni vigezo tu vidogo ambavyo vinamsaidia mtu kufanya nini?
Ndio.
Kupiga kura.
Kupiga kura.
Lakini pia ajue kusoma na kuandika.
Hano ndina vachukulu vangu hapa watanisaidia, wananisaidiaga ndandi kuja ndita veve.
Basi.
Hagule munu fulani waandike ipo viviwesa. Iwa na vene salachi vakwilye. Twitange tuhagule munu sali tuendelee kuishi vizuri. Wase kama sisi pete tunapeliso tatu na ugati.
Basi.
Neke mtu tuchague tena ndaundi valoji.
Lakini hata hivyo uvivu wa kusoma babu, ungesoma si ungegombea hata wewe uongozi?
Mbona nilikuwa mbali sana? Mbona kama unaweza?
Imiaka jo isule jeji sukuli.
Zilikuwa hazipo wapi?
Miaka hiyo ya 40 mia isule silikuwa bado.
Bwana. Viongozi mliokuwa mnawachagua walikuwa wamesoma wapi?
Ayi twavangige twihabula hela mradi ibwite basi twihabula hela. Nene mwenye karibu tena.
Haya bwana, asante.
Karibu.
Asante sana baba.
Tulikuwa tumekuja kukuona tu baba.
Safari hii kula tuitoka.
Kama mnaendelea vizuri sawa bwana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Jitahidi bwana. Sasa ngoja tunani. Tutaka ya dawa kwanza.
Lazima babu mwache kidogo.
Ununue dawa.
Kanje safari.
Sasa kidogo hiki hapa bwana.
Yakwikula ebesana. Akwikula na yuyu kani.
Basi sawa ndio.
Asante sana.
Ino vefili chake kwa vanu sevalala.
Ujitahidi sasa babu, nimesikia.
Mboni ikula nene nawapigia.
Sikiliza. Jitahidi uchague kiongozi anayejitambua, sio tupigie sisi.
Anajielewa.
Chagua kiongozi anayejitambua.
Nige wanda mwibatu meabo tutajitahidi.
Anko. Awe pia na uwezo wa kutimiza mahitaji ya wananchi.
Hiki kinaonekana kimezoea rushwa hiki.
Mwenye akili mwenye akili timamu.
Timamu
Hapo mpaka tuitange nye. Ni mwenye
Omba ushauri kwa watu, lakini pia wewe mwenyewe una haki ya kuchagua kiongozi wa kukuja kuletea maendeleo katika jamii yako.
Kuta kabisa. Yani potiveliwe kabisa petu mwaka yani
Nani? Tike.
Babu, asante sana.
tikitangu mwaka kukwitangu.
Haya babu, haya. Si tunaenda bwana, tunaenda.
Asante sana baba.